Habari za Jumatatu hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Vituka amewataka wazazi wenye watoto kuanzia umri wa miaka 15 na kuendelea kufuatilia mienendo yao kufuatia kuibuka kwa wimbi kubwa la watoto kushiriki kwenye vitendo vya wizi, uporaji na ukabaji. Akiongea na Kurasa hii leo, mwenyekiti huyo amesema kundi hilo la watoto hao wamekuwa wakiwapora wakina mama nyakati za alfajiri wakiwa wanakwenda kwenye biashara zao.
Hali ya ulinzi na usalama ndani ya mtaa wa Vituka sio mbaya sana, ijapokuwa tuna changamoto. Changamoto zilizokuwepo, wapo watoto ambao ni umri wa kuanzia miaka 14, 15 mpaka miaka 18 walioamua kwa makusudi kufanya matukio ambayo si hayapendezi. Kimsingi wameanzisha matukio usiku kuanzia saa 12 asubuhi, saa 1 wanakutana na kina mama wanaoenda sokoni, wanawaharasi kwa kuwapola simu zao na kila kitu. Lakini kama kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa tumeanza kuyashughulikia hayo mambo kwa kuchukua hatua, kwa kuanza kuwafuata hao watoto majumbani mwao. Tukipata taarifa tu kama mtoto fulani anahusika, tunakwenda kutoa onyo kwa wazazi wao na ikiwezekana kukamata pia tunakamata. Kama usiku wa juzi tumemkamata mtoto mmoja, tumeshamfikisha kwenye jeshi la polisi Chang'ombe, na jana pia usiku tumemkamata kijana mwingine ambao ndio wanahusika na hayo matukio ya upigwaji mapanga wa wananchi.